Atanitaka nani ndugu yangu nilivyochoka hivi?
Kwa hiyo TUKAE, utaendelea kukaa hapa kwenye hichi kibanda chenu cha urithi mpaka lini? Kibanda chenyewe kinauliza ni uwe ni siuwe, mtambulia nini hapa? Hata hizo bati zenyewe hazina thamani ya kukupa msingi wa samaki, shoga yangu.
Unachoongea ni kweli ndugu yangu, yaani mwenzako hapa nilipo sielewi, yaani sina dira ya maisha, sijui hata nafanyaje. Nisaidie tu ndugu yangu.
Mi nataka urudi kwenye game kama utaweza, lakini
Shufaa, nirudi tena kule kwa Macheni kujiuza nilivyopauka hivi ndugu yangu, atanitaka nani? Ah, usinifanyie hivyo, mswalie Mtume.
TUKAE shoga yangu, mi sizungumzii kujiuza eh? Sikiliza, mi nina mpango kabambe. Unaona hapa nimekuja kwa Sheshi, nimekuja kujiganga mwenzio. Sasa hivi nauza ngada.
We Shufaa,
Hapa ninavyokuambia nina mzigo napeleka Bangkok, Thailand moja hiyo.
Eh?
Ndiyo. Upo nyonyo?
We Shufaa,
Hivi hujiulizi hii gari nimeipataje? Hmm? Ningeipata kwa kujiuza hii shoga yangu. Hapa moja kwa moja naelekea airport. Nikirudi kama uko tayari nikukutanishe na bosi wangu.
Nitaweza ndugu yangu?
Ehe, tena nimekumbuka shoga yangu, kuna trip naisubiri. Kama uko tayari twende.
Natamani, umenihamasisha, lakini naogopa.
Tunaweza TUKAE. Haya mambo ukiyaweza ni mukide. Nitakuelekeza mbona.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
Maisha yanataka ujasiri TUKAE. Si hatujasoma eh? Ungetegemea tungejiuza mpaka lini na uzendo ushatupigia hodi. Sasa hivi kuna vitoto vya 2000 huko vimevamia soko. Haya, we kuweza kukimbizana na wateja eh?
Hatuwezi, mimi ndo hapo ninapochanganyikiwa mwenzako, sielewi.
Hilo swala sisi hatuliwezi sasa hivi shoga yangu. Ya kwako hiyo, chukua.
Unanipa mimi?
Ndio.
Lipa, asante.
Usilie shoga yangu.